Bila ya kupoteza wakati, nafikiri wakati tulionao ni mfupi sana. Tutamwomba Sharif Assad labda atufungulie kikao. Baada ya Sharif Assad kufungua hichi kikao, tutaweka ukumbi wazi, watu watupatie maoni. Kwa hivyo nikiketi chini, nawashukuru kwa kukubali mwito wetu wa kuhudhuria warsha hii fupi, na pia kadhalika tunawapongeza zaidi kina mama, kwa sababu sio rahisi kina mama kwa hata wakati wao hususan huu kuja kujumuika na sisi, na wao ndio leo pia tunawahitaji zaidi, kwa sababu tunaambiwa kwamba maisha yote yakiwa na wanawake ndio yanajengwa zaidi. Kwa hiyo tunamkaribisha Sharif Assad labda atufungulie rasmi warsha wetu wa leo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nina furaha kuweza kuzungumza na sisi sote tukiwa ni mamemba wa misikiti, trustees, management committee, delegates. Tumekutana kwa sababu ya kuzungumza na kuweka mipango ya kupata pesa kuendeleza ujenzi wa hii Waqf project. Jambo la kusema la kwanza ambalo mimi ningependa kulisema ni kwa kuwa tumeambiwa katika Qur'ani yetu tukufu kwa kuwa chochote unachokitanguliza cha kheri utakikuta kwa Mwenyezi Mungu ni kheri na ujira wake utakuwa ni mkubwa sana. Nadhani hii aya ya tunadi sisi moja kwa moja, chochote tunachokitanguliza cha kheri kwa Mwenyezi Mungu tutakikuta ni kheri na thawabu zake zitakuwa ni nyingi. Kwa hivyo kwanza ni kumwomba Mwenyezi Mungu atuwafikie tuweze kuchangia mradi huu ili tutakapokwenda kukutana na Mwenyezi Mungu tuikute kheri yetu na tuzikute thawabu zetu zikiwa ni nyingi zaidi. Pili, Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam ametuambia, mimi ili yeye Mtume na mwenye kumdhamini yatima tuko kama hii, tutakuwa katika kama hivi vidole viwili siku ya Kiyama. Na mradi huu ni moja katika njia za kumdhamini yatima na kumtunga yatima, bali na kumlea yatima. Sisi michango yetu mpaka sasa tunayoitegemea ni ile mchango ya kila Ramadhani, mwaka mara moja tupate pesa kuendesha shughuli za chama. Mpaka sasa hiyo ndiyo mipango yetu mikubwa ya kupata pesa. Sidhani kama kuna mipango mingine ya kutuletea pesa, ila labda kuenda mfadhili amekuja mwenyewe ataka kujitolea, lakini mipango rasmi ya chama ni kila Ramadhani tukutane hapo, tufanye fundraising, tufanye michango, tupate pesa za kumwendesha yatima kwa mwaka utakaokuja. Mipango hii mpaka sasa imefanya kazi vizuri, lakini tumeona kwa miaka labda kadhaa iliyopita uchofu wa wafadhili kutoa pesa, na uchofu huo umesababishwa na kwa kuwa wafadhili wale wale ndio wanaohitajika kila mahali kujitolea kusaidia miradi kadha kadha, haswa wakati wa Ramadhani. Sisi tuwataka mewa wawataka, watu wa kujenga hospitali wawataka, watu wa kujenga misikiti wawataka, watu wa kujenga shule wawataka, mpaka tumefika hadi kwa kuwa matajiri zetu maal asaf Ramadhani, mpaka tulisema hili kwa sababu ni kweli, wote ukimbia wakaenda zao umra.
Kwa sababu lile tewengo tunalowatewenga sisi huwa kwao ni kubwa sana, labda na huwa hawana tena sababu ya kutoa, na pengine hawataki uhalifu katika Ramadhani. Kwa hivyo wote utasikia sisi twenda umra, sisi twenda umra. Na jambo lilotokea mwaka huu tu Ramadhani iliyokwisha ni kwa kuwa sisi pamoja na kamiti tulipata shida kubwa ya kupata mgeni wa heshima hapa, kwa sababu wale wageni wa heshima tulikuwa tumewalenga wote hatukuwapata, walikwenda zao umra. Mtu anaweza kumwambia mimi nimekwenda zangu umra. Kwa hivyo, kwa sababu ya uchofu wa wafadhili, ndio imekuwa mradi kama huu umekuwa ni muhimu sana, ili tuhakikishe tuna pato maalum la hakika kila mwaka au kila mwezi la kumlea yatima. Ndiyo maana mradi huu umezungumzwa miaka mingi sana, lakini alhamdulillah nina furaha, nadhani na nyinyi mtaniunga mkono kwa nikiwapongeza management committee chini ya uongozi wa Chairman Abdurrahmani kwa kuwa mara hii ndiyo mara ya kwanza katika chama cha mayatima kwa kuwa kumepatikana mradi wa wakfu na ambao umeanza. Misingi imefukuliwa, kuta za chini zimejengwa, na nilikuwa nikizungumza na chairman hapa Muhammad Talib wa hii project, kwa kuwa sasa wafanya wajaza udongo ili wapate kumimina ring beam, ndio tupate kuweka maram na kumimina, ikiwa pesa zitapatikana, kwa sababu sasa pesa za kuendelea na huu wakfu hakuna. Mimi nikisimama hapa nikizungumza, najua kwa yakini kwa kuwa sisi tulioko hapa sote ni madhaifu sana kwa hali ya kifedha, ni madhaifu sana. Lakini ndugu zangu, maukhti zangu na watoto wangu, ni kwa kuwa si lazima mtu ajitolee kwa kifedha, la, mtu ajitolee kwa jasho, mtu ajitolee kwa ulimi, mtu ajitolee kwa juhudi, kuhakikisha kwa kuwa pesa zimepatikana, kama si kwetu, lakini kwa waletu wawezao. Nafikiri hili ndio jukumu letu kubwa sana. Tufanyeni bidii tupate pesa kwa watu ambao tawaweza kwa njia za kihalali, ili tupate kuuendesha huu mradi. Na moja katika njia ambazo twaziweza ni kuzungumza na maratibu wetu wa msikitini. Tukazungumza na maratibu wetu wa msikitini, tukawaeleza, na wao wakatoa shilingi au shilingi 2 au shilingi 5 au shilingi 20. Tukipata shilingi 20 mara 1000 itakuwa ni pesa za kuhesabika. Na tusiseme ni kidogo, kwa sababu tumeambiwa ni mara ngapi kidogo hushinda kingi, kutegemea nia ya mwenye kutoa. Ikiwa wewe utajiri wako wote ni shilingi 5, ukaitoa ile shilingi 5, basi wewe huwa wahesabiwa umetoa mali yako yote. Ikiwa wewe uwezo wako ni shilingi 10,000 ukatoa shilingi 200, utahesabiwa umetoa, lakini umetoa kitu kidogo sana katika mali yako. Kwa hivyo tusivundikeni moyo katika kutoa hata kama ni kidogo. Na wale tunaowaendea pia tuambie kwa kuwa kile kile kidogo ndicho sisi tukitakacho. Kidogo na kidogo na kidogo, inshallah kitakuwa kingi. Pia tumeambiwa na Bwana Mtume sallallahu wasalamu alayhi kujenga msikiti hata kama ni mdogo kama kitundu cha ndege, Mwenyezi Mungu atatujengea mapalas peponi. Hii ni kuthibitisha kwa kuwa si lazima ufanye mambo makubwa, ujenge msikiti wa kujaa katika uwanda wa mayatima, la.
Lile unaloliweza kufanya tufanyeni, wala tusiseme sisi ni wadogo, sisi hatuna. La, kile tulicho nacho tukitoe, kwa sababu maadamu tuko hai, maadamu twala, maadamu twenda, basi na pesa za kutoa tunazo. Pia nakumbuka hadithi inayotolewa mara kwa mara, na hapa ni kukumbushana tu, nafikiri sote twajua, lakini bwana mmoja alimuona yatima alimuona maskini ndiani, ataka kwenda msikitini na yeye ni mlemavu, akambeba kumpeleka msikitini, na msikiti haukuwa mbali. Na mlemavu yule yule alikuwa na haja ya chakula, na yule bwana alikuwa na nusu ya mkate, akampa nusu ya mkate akala yule bwana. Na vile vile alikuwa hana nguo, yule bwana alikuwa na kanzu yake imechakaa, akampa yule nguo kuvaa. Alipokufa akaonekana akisema, ya laiti kama ilikuwa ni mbali, laiti kama ilikuwa ni mpia, na laiti kama ule mkate ulikuwa ni mzima. Waliofasiri wakafasiri kwa kuwa laiti ule msikiti nilipombeba yule mpaka msikitini kulikuwa ni mbali zaidi, nikamsaidia, nikapata thawabu kubwa zaidi. Na ule mkate niliompa nusu, ya laiti kama ulikuwa ni mzima, nikapata thawabu za mkate mzima, na nguo kama ilikuwa ni mpia, ningepata thawabu za nguo za mpia. Sasa nasema nini? Nasema kwa kuwa chochote tunachokifanya hata tukakiona ni kidogo namna gani, la si kidogo kwa Mwenyezi Mungu, ni kikubwa. Jambo kubwa ni tusife moyo na tuwe na moyo wa kufanya. Hilo ndilo jambo kubwa. Tukiwa na moyo wa kufanya, hata kama jambo ni dogo sana, basi Mwenyezi Mungu atalikubali. Hadithi ya mwisho ambayo ningependa kuitoa ni kwa kuwa pia hii tumeisikia mara nyingi. Kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa si mzuri, alikuwa ni malaya. Akamwona paka ataka kunywa maji kisimani na maji yako chini na hakuna chombo cha kutekea. Akavua kiatu chake akamtekea maji akampa yule paka kunywa. Mwanamke yule akaonekana alipokufa amesamehewa na Mwenyezi Mungu kwa kile kitendo chake alichokifanya. Hapa nasema hata kama sisi ni wabaya, lakini kitendo kidogo hujui kitakufaa namna gani mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, neno ibada kwetu sisi Waislamu, wengi wetu tukiambiwa ibada, kwetu tafsiri ya ibada ni swala na saumu na zaka na hija. Lakini ibada ni kila kitu katika maisha yetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema yeye hakuumba wanadamu na majini ila kumwabudu. Ikiwa ni hivyo, swala katika siku sisi twatumia nusu saa, aswalie kwa urefu atumia dakika 45. Saumu mara moja kwa mwaka, hija ni mara moja kwa maisha. Maisha yako yote wewe, hija ya kupasa wewe mara moja kwa maisha yako basi. Saumu mara moja kwa mwaka, zaka ikiwa waweza kutoa. Kwa hivyo ibada lazima iwe ni kitu zaidi ya haya tuliyojua sisi. Kwa hivyo ibada, maisha yetu yote sisi tuko katika ibada. Ukifanya kazi uko katika ibada, ukijenga wakfu uko katika ibada, ukimsaidia mwenzio uko katika ibada. Lakini kubwa zaidi, walikwenda maswahaba kwa Mtume kulalamika, wakamwambia, ya Rasulullahi, matajiri Wamekwenda na thawabu zote. Sisi twafunga na wao wafunga, sisi twaswali na wao waswali, sisi twahiji na wao wahiji, lakini wao watushinda kwa sababu wana pesa za kutoa zaka na kufanya mambo ya kheri ambazo sisi hatuna. Mtume akawaambia neno zuri ni sadaka, kumuonesha mwenzio uso wa bashasha ni sadaka, lakini kubwa zaidi ya hilo, kulala na mkeo wa halali ni sadaka. Wewe wafanya kitendo cha starehe yako kumaliza matamanio yako, lakini waandikiwa thawabu kwa Mwenyezi Mungu. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, mtu atamaliza matamanio yake kwa kustarehe na mkewe aandikiwe thawabu? Mtume akawajibu, je, mwaonaje kama mtu yule alitumia shahawa zake kwa ndia za madhambi akaenda kazini, angeandikiwa madhambi? Wakamwambia naam, angeandikiwa madhambi. Akamwambia basi na kulala mkewe andikiwa thawabu. Hivi najaribu kusema kwa kuwa kila kitu ni ibada, hata kulala na mkeo wa halali ni ibada, waandikiwa thawabu. Kwa hivyo kushughulikia lengo hili jengo la mayatima ni moja katika ibada kubwa. Nasema ni moja katika ibada kubwa kwa sababu mtu akifa amali zake zote humalizika isipokuwa amali tatu, na hili pia tulijua. Kwanza ni sadaka ambayo utaiwata, pili ni mtoto mwema mwenye kukuombea, tatu ni elimu ambayo umemfundisha mtu akapata manufaa na wewe ukafaidika huko uliko ila yaumil qiyama. Sasa hapa tukifanya tutakuwa tumefanya mambo mawili, tutakuwa tumeweka jambo la kutufikishia sisi thawabu tukiwa makaburini baada ya kuondoka kwetu ulimwenguni, na pia tutakuwa tumetoa sadaka. Najaribu kusema kwa kuwa tusifeli moyo, jumla ya udhaifu wetu, jumla ya udogo wetu, jumla ya kwa kuwa ni maskini sisi hatuna kitu, lakini chochote tunachokitoa kwa njia ya Mwenyezi Mungu kiwe kidogo namna gani, kitakwenda kutusaidia. Jengo hili si rahisi. Nafikiri takdiri yake bwana chairman ni milioni 54.
54.
Milioni 54 ndiyo takdiri ya jengo hili. Hivi sasa labda tumetumia milioni 1.5 au milioni 2, milioni 4 mpaka sasa tumetumia, bado kwatakikana milioni 48.
Milioni 4.
Lakini mimi nataka kuhakikishia sote tulioko hapa leo kwa kuwa milioni 48 zaweza kupatikana na twaweza kupata zaidi ikiwa tuna nyoyo za kufanya, na nina hakika inshallah nyoyo ziko na tutafanya. Kama nilivyowaambia, na nadhani nirudie, wafadhili wa kutusaidia kwenye michango ya harambee ya kila mwaka hali zao zimekuwa dhiki kwa sababu michango mingi watakikana wao. Sasa mpaka sisi tufanye miradi kama hii na sampuli ya hii ili tuweze kumwangalia yatima. Na huu ni mradi wa kwanza. Bila shaka kutakuwa na miradi mingine, kwa sababu huu peke yake haututoshi kumwendesha yatima. Na nafikiri sote tunajua kwa kuwa pesa nyingi zinazochangwa Ramadhani ni kwa kuwa zenda katika fees za mayatima. Nyingine ni kidogo kidogo, lakini nyingi zenda katika skuli. Tufanyeni bidii ndugu zangu, tufanyeni bidii ili tuweze kulikamilisha hili jengo. Na hapa nakumbuka kile chama, nafikiri pia sote tukijua, kinachoitwa One Shilling Foundation. Labda kama hatukijui lakini tushakisikia. Ni kila mtu atoe shilingi moja.
Kila mtu atoe shilingi moja. Hawa watu, hichi chama kina watu wake kila mahali wazunguka wakimwambia mtu kama huna basi tupe shilingi, kama mtu wafanya mambo makubwa kwa hii shilingi moja moja wanayoichanga. Ikiwa wao waweza kufanya, bila shaka na sisi tutaweza kufanya. Namalizia kwa kusema kwa kuwa mchango si lazima pesa. Ikiwa una mtu ana hardware, ataka kujitolea mtanga, ataka kujitolea mawe, simiti au chuma, nafikiri bwana chairman zakaribishwa hizo. Kwa hivyo si lazima kupata pesa, ingawa pesa zapatikana. Kuna mambo ni lazima pesa, kama leba, fundi, kibarua, lazima mwisho wa wiki atataka pesa. Lakini na vitu hivyo pia zakubalika kwa sababu zahitajika katika mradi huu. Nimalizie hapa kwa kuwaomba na kuwanasihi nyote mlioko hapa na wale ambao hawako hapa, tuwapelekee salamu kwa tuwataraji watusaidie katika mradi huu. Tuwataraji watusaidie katika mradi huu kwa njia yoyote ile wanayoweza. Inshallah tukifanya hili tutaweza kukamilisha huu mradi tena kwa haraka. Bwana Chairman hapa Abdurrahman ametuambia baada ya mimi kutakuwa na mazungumzo yetu sote. Nataraji tutafaidika katika mazungumzo hayo yote, na bila shaka sisi hapa pia tuna mawazo ambayo tutayazungumza, tuangalie tutaenda mbele namna gani. Ahsantum wa jazakumullah khair.